Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanafunzi Korea Kusini warejea shuleni ambapo wafanyikazi zaidi wameajiriwa kuchukua vipimo vya joto na kuhakikisha wanavalia barakoa. Uganda inatumia matangazo ya redio na televisheni kuwasaidia wanafunzi ambao hawana mtandao. Je, inafanikiwa? Veterani wa vita vya pili vya dunia kutoka Ghana ambaye anatembea kilomita 3.2 kila siku kuchangisha fedha kwa wahudumu wa afya wa Afrika kukabiliana na korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Maambukizi ya korona sasa yanafikia karibu milioni 5 duniani kote, huku mpaka sasa kukiwa na ripoti ya maambukizi milioni 4,800,000 yaliyothibitishwa duniani kote. Brazil ndiyo nchi ya karibuni kabisa kuwa na maambukizi mengi kwa sasa, ikiwa na zaidi ya vifo 1,000 ndani ya siku moja kwa mara ya kwanza. Brazil sasa inakuwa nchi ya tatu duniani iliyothibitishwa kuwa na maambukizi mengi duniani. Kuna maambukizi 270,000, Brazil ikiwa imetanguliwa na Marekani na Urusi. Watu 18,000 wamekufa mpaka sasa. Barani Afrika kuna maambukizi zaidi ya 91,000. Afrika Kusini bado ina idadi kubwa zaidi barani kwa maambukizi zaidi ya 17,000. Sao Paulo ni moja ya miji iliyoathirika vibaya zaidi nchini Brazil ikiwa na vifo karibu 3,000. Shirika la Afya Duniani limemlaumu Rais wa Brazil likisema hachukulii kwa uzito wa kutosha ugonjwa wa COVID-19 baada ya kupuuzilia mbali hatari zake na kulinganisha virusi hivi na mafua kidogo tu. Si Brazil pekee inayohangaika na mlipuko huu. Amerika Kusini inashuhudia ongezeko la maambukizi kote barani humo. Peru imepigwa vikali ikiwa na maambukizi 100,000 na Chile karibu maambukizi 50,000. Kumekuwa pia na ghasia huko, huku waandamanaji wakiwa na hasira kuhusu upungufu wa chakula na ukosefu wa ajira. Kwingineko, serikali ya Uhispania inataka kuomba bunge kupitisha ombi la kuongeza muda wa nchi kuwa katika hali ya dharura mpaka Juni 7. Watu wamefungiwa kwa wiki 10 sasa na nchi imeanza kulegeza masharti taratibu. Uhispania ni moja ya nchi zilizoathirika vibaya zaidi duniani, huku kukiwa na maambukizi zaidi ya 230,000 na karibu watu 28,000 waliofariki dunia. Na taratibu masharti ya kufungiwa Afrika yanaanza kuondolewa. Afrika Kusini pia imetangaza baadhi ya shule kuanza kufunguliwa tena, lakini hiyo imezusha wasiwasi kwa baadhi. Serikali imetangaza kufungua kwa awamu. Wale walio mwaka wa mwisho wa masomo watakuwa wa kwanza kurejea Juni mosi, huku walimu wakitarajiwa kuanza kazi Jumatatu. Wizara ya Elimu inasema shule na madarasa yalikuwa yakifanyiwa usafi na kuwekewa vitakasa mikono, tayari kufunguliwa tena. Na jimbo la Nasarawa nchini Nigeria limeondoa marufuku iliyowekwa kwa mikusanyiko ya kidini kwa wiki mbili, na serikali ya jimbo hilo itapitia tena zuio hilo kuona ikiwa liondolewe moja kwa moja. Jimbo la Kano pia limewaruhusu Waislamu kuhudhuria swala ya Ijumaa. Na Korea Kusini, baadhi ya wanafunzi wameanza kurejea shuleni kama sehemu ya kurejeshwa kwa shughuli za kawaida kwa utaratibu katika mfumo wa elimu. Mchakato huo umecheleweshwa mara kadhaa huku nchi hiyo ikianza harakati za kupunguza vikwazo iliyoweka kama sehemu ya jitihada za kukabiliana na janga la korona. Beri Lwambani anasimulia zaidi.
Kufunguliwa kwa shule kumeahirishwa mara tano huku mamlaka zikijaribu kudhibiti mlipuko mpya wa virusi vya korona vilivyoanza kuibuka upya. Na baada ya miezi miwili ya kusubiri, shule zimefunguliwa tena. Mafunzo nchini Korea Kusini kwa kawaida huanza kila mwaka mwezi Machi, lakini mwaka huu masomo yalianza mitandaoni mwezi Aprili. Wanafunzi hawa katika mji mkuu Seoul hatimaye wanaweza kuwaona marafiki zao tena. Korea Kusini imesifiwa sana kwa jinsi ilivyoshughulikia kudhibiti virusi vya korona, lakini hatua ya kuondoa vikwazo haijawa rahisi. Mabaa yalifunguliwa mwezi uliopita, hatua iliyosababisha maambukizi mapya. Mchakato wa kufunguliwa kwa shule Utafanywa pole pole kwa kipindi cha mwezi mmoja. Wanafunzi hawa wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ndio wa kwanza kurejea masomoni. Baada ya wiki moja hivi wataungana na vikundi vinne kutoka madarasa mengine katika shule ya sekondari, ya msingi na hata chekechea. Wiki moja baada ya hapo, kikundi kingine cha miaka 4 kitaungana nao, na wiki inayofuata wanafunzi waliosalia watarudi darasani.
친구들이랑 선생님을 다시 이렇게 대면으로
Ninafurahia sana kuwa nitakutana na marafiki na walimu wangu ana kwa ana. Lazima tufuate miongozo iliyotolewa ili kuzuia kuenea kwa COVID-19. Nina wasiwasi, lakini bado ni vizuri kuwaona tena.
만나는 것 자체가 좀 기분 좋은 것 같습니다.
Korea Kusini iliripoti kuwepo kwa vifo vya watu zaidi ya 260 kati ya maambukizi 11,000. Lakini nchi hii hailegezi kamba. Shule 66 karibu na mji mkuu zilifungwa baada ya wanafunzi wawili kupatikana kuwa na virusi vya korona baada ya shule kufunguliwa tena. Beryl Ambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uchaguzi nchini Burundi wa kumchagua atakayechukua nafasi ya Pierre Nkurunziza kama rais wa nchi hiyo umekamilika. Serikali yake imeshutumiwa kwa kukiuka haki za kibinadamu katika muda wa miaka 15 imepita. Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye anawakilisha chama cha rais. Kiongozi wa upinzani Agathon Rwasa na wengine watano pia wanawania kiti hicho. Aliyekuwa waziri wa fedha wa Lesotho ameapishwa kama waziri mkuu siku moja baada ya mtangulizi wake kujiuzulu kufuatia sakata la mauaji. Thomas Thabane ni mshukiwa katika mauaji ya mkewe wa zamani. Mkewe wa sasa ameshtakiwa kwa mauaji hayo. Wote wamekanusha madai dhidi yao wakisema ni vita vya kisiasa. Hatimaye Kapteni Tom ametunukiwa cheo cha saa. Veterani huyo wa vita vya pili vya dunia anasema amefurahishwa sana na heshima ya kuchangisha mamilioni ya pauni kwa mashirika ya misaada kwa huduma ya afya ya Uingereza. Watu walimfadhili wakati akitembea mizunguko 100 katika bustani lake kabla ya kutimia miaka 100. Kapteni Tom anasema anasubiri kwa hamu kuhudhuria sherehe na Malkia. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa kuna takriban watoto milioni 300 barani Afrika ambao kwa sasa wanazuiliwa kwenda shule kutokana na virusi vya korona. Inamaanisha walimu wengi pamoja na wanafunzi wanategemea sana mitandao au hata matangazo ya redio na televisheni. Lakini hiyo imeziacha jamii maskini katika mtihani mkubwa zaidi. Zuhura Yunus ana taarifa zaidi kutoka Uganda.
Redio hii ni mkombozi wa Angel Ayenyo mwenye umri wa miaka 18. Ni miongoni mwa takriban wanafunzi milioni 15 Uganda wanaotakiwa kusomea nyumbani kutokana na hatua za kujifungia kwa sababu ya COVID-19. Serikali inatoa mafunzo ya masomo yao kupitia redio na televisheni na miongozo iliyochapishwa. Mwakani Angel anatarajiwa kufanya mitihani yake ya kidato cha 4, mtihani unaofanywa na wanafunzi wote nchini. Lakini ana wasiwasi kuwa mbinu hii huenda isitoshe kukamilisha masomo yake.
Some of my colleagues have the TVs and the phones.
Baadhi ya wenzangu wana televisheni na simu, hapo ndipo wanapopata masomo yao yote na kuwasiliana na walimu.
That's where they get their notes and they always consult the teachers, because our teachers gave us
Walimu wetu wametupa namba zao za WhatsApp tukihitaji msaada pale tunapokwama.
the WhatsApp numbers to consult them whenever we get any stuck.
Chumba kidogo anachoishi Angel pamoja na wanafamilia 6 kuna muya vigumu kudurusu masomo yake. Wakati huo huo, mama yake anamalizia kujenga hifadhi yao kufuatia ya mwisho kusombwa na mafuriko. Mpango huu umekuwepo tangu Aprili, lakini serikali haijui ni wanafunzi wangapi wana uwezo wa kupata mafunzo hayo. Hata hivyo, maafisa bado wanasisitiza kuwa mpango huo unasaidia kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo.
When we close schools, there are a number of things that happen. For example,
Unapofunga shule kuna mambo mengi hutokea. Kwa mfano, idadi ya wanaoacha shule huongezeka, watoto hujikuta kwenye mambo mengine. Unajikuta unadhalilishwa kingono, ndoa za utotoni, ajira za utotoni. Nia ilikuwa kuwapa watoto matumaini kwa kusema mtakosa mambo kadhaa, ila imani ipo kuwa mtarejea shuleni.
ABCD, but there is hope.
Tomorrow you go back to school.
Takriban kilomita 30 nyingine, hakuna tofauti kubwa kwa Jordan Alinda mwenye umri wa miaka 11 na mama yake Anna Natukunda. Shule yake hutoa kazi za shule kila siku kupitia mtandao na kutumia kazi za kufanya wikendi kupitia simu ya mama yake. Anna pia ana uwezo wa kumwongezea mwanaye mambo ya ziada ili kusaidia elimu ya binti yake.
So right now I'm thinking of finding a way to get
Kwa sasa nafikiria namna ya kumtafutia vitabu ili aweze kujifunza hasa, sio tu vile wanavyompa, ili aweze kusoma mwenyewe na kupata taarifa za kina.
yeah, so that she can be able to really learn, not just get what they give her, but able to study on her own and get more comprehensive information.
Huku hatua ya Uganda kujifungia ndani ikiibua changamoto zilizopo kwenye sekta ya elimu, inatarajiwa wanafunzi wasio na uwezo kiteknolojia kuendelea kuongezeka. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Idadi ya walioambukizwa virusi vya korona nchini Kenya sasa imezidi watu 1,000. Watu wengine 66 wamepatikana na ugonjwa huo katika muda wa saa 24 zilizopita, na sasa idadi yote ya walioambukizwa ni watu 1,029 kote nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema pia miongoni mwa waliopata virusi kuna raia wawili wa kigeni. Kwa taarifa zaidi kuhusu yanayojiri nchini Kenya, tunaungana na mwandishi wetu kutoka Nairobi, Ferdinand Omondi. Ferdinand, shughuli ya kupima inaendelea vipi nchini Kenya?
Shughuli hiyo inaendelea vyema kwa sasa. Tunaona kwamba idadi ambao wanaweza kupimwa kwa siku moja inaongezeka. Kama mfano hii leo kulikuwa na watu wasiopungua 2,000 ambao walipimwa, ndipo sasa unaona kuna idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanaopatikana kuwa na virusi hivyo. Kando na hayo ni kwamba hii leo Kenya ilipokea mitambo maalum kutoka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mitambo ambayo Kenya ilisema kwamba inaweza ikawapima kama watu 2,000 kila siku, na mitambo hii inapeleka kwenye mipaka haswa kama ile ya Kenya Tanzania, Kenya na Uganda, ambapo kumekuwa na migogoro au uzushi kutoka kwa madereva ambao wanasema kwamba kuna muda mrefu sana ya wao kabla kupimwa. So hiyo ni mojawapo ya mikakati ambayo imewekwa. Alafu kando na hapo tumepata kwamba serikali imetangaza kwamba kuna vituo vingi zaidi ambavyo vitawekwa kwenye mitaa hapa nchini ambapo watu wataweza kwenda kupimwa bila malipo ili Kenya iweze kujua idadi kamilifu ya wale ambao tayari wameambukizwa.
Lakini inaonekana idadi inaongezeka na inatisha sana. Je, kuna mikakati zaidi ambayo wanasema watatangaza?
Naam, mikakati ya kwanza ambayo unavyoelewa kwamba imeleta uzushi kabisa ni ile ambayo iliwekwa na Rais Uhuru Kenyatta wiki iliyopita, ambapo mpaka wa Kenya na Somalia ulifungwa, ikiwa ni malori tu itakubaliwa na iwe ni madereva tayari wao wamepimwa na wamethibitishwa kwamba hawana virusi hivyo vya COVID-19. Hivi leo pia waziri wa afya alitangaza kwamba mitaa ya Eastleigh hapa Nairobi na ile ya Old Town Mombasa, ambapo kuna kisiwa kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wanazidi kupata virusi hivyo, bado wamefungiwa. Kwa hivyo marufuku hiyo ya kutoingia ndani wala kutoka nje kutoka mitaa hiyo miwili imeongezwa hadi Juni tarehe 6, ambapo pia ndio siku ya mwisho ambapo marufuku ya Kenya nzima ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi 11 asubuhi itakuwa pia ikikamilika, na kutoka hapo serikali itaona kwamba Kenya inaendelea ama bado inasonga nyuma ili iongeze marufuku zaidi ama mikakati hiyo ama marufuku hizo ziondolewe.
Naam, asante sana Ferdinand. Huyo ni Ferdinand, mwandishi wetu kutoka Nairobi. Na tukiangalia Tanzania, naye Rais John Magufuli anasema sintofahamu iliyokuwepo kati ya Kenya na Tanzania sasa imetatuliwa. Rais Magufuli anasema alipata fursa ya kuzungumza kwa njia ya simu na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na kuweka mambo sawa. Sasa amewataka viongozi wa maeneo ya mpakani kushirikiana na wenzao wa Kenya kwa lengo la kufungua shughuli za biashara kati ya nchi hizo mbili. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na hali ya nipe nikupe kati ya mataifa haya kufuatia kufungwa kwa mipaka, wakilaumiana na kueneza virusi vya korona. Naungana sasa na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam. Sami, kuna maelezo zaidi kuhusu walioyakubaliana?
Naam, Esther, hata kama Rais Magufuli hakusema kwamba Mpaka utafunguliwa lini, kwamba wamekubaliana mpaka utafunguliwa lini, lakini ile tu kauli kusema kwamba wamezungumza na wamekubaliana kulitatua tatizo hili, kwa kweli limeleta ahueni kubwa hasa kwa madereva, lakini pia wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kati ya hizi nchi mbili. Utakumbuka jana balozi wa Kenya hapa Tanzania alituambia kwamba biashara inayofanywa kati ya Tanzania na Kenya ndio biashara kubwa zaidi au ya kiwango kikubwa cha thamani kubwa zaidi kuliko zote Afrika Mashariki. Kwa hivyo panapokuwa na tashwishi kama hii ambayo ilikuwa imeanza sasa hivi karibuni, palikuwa na wasiwasi kidogo kwamba hii piga ni kupiga itaendelea mpaka wapi. Lakini Rais Magufuli leo amesisitiza kwamba corona ndio adui kama jinsi ambavyo alivyosema balozi wa Kenya hapo jana, na kwamba isiruhusiwe kwamba tatizo hili la ugonjwa sasa likasababisha hata kuvunjika au kuharibika kwa mahusiano kati ya Kenya pamoja na Tanzania. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba viongozi wa Tanzania ikiwa ni pamoja na waziri wa uchukuzi, wakuu wa mikoa na maofisa wengine wanaohusika wakutane na wenzao wa Kenya ndani ya wiki hii kuhakikisha wanazungumza namna gani ambapo watatatua tatizo hili, kwa sababu wakati ambapo uchumi ni wa muhimu, biashara ni ya muhimu kwa nchi zote hizi mbili. Kumbuka pia nchi zote hizi mbili hazitaki maambukizi haya ya korona kuendelea kuwa makubwa. Kwa hivyo hapo inabidi wajadili hasa namna gani ya kutatua tatizo hilo. Lakini mbali na taarifa hizi za utatuzi au mazungumzo ya utatuzi wa mgogoro wa mpaka, Baraza la Waislamu hapa nchini Tanzania BAKWATA limetoa tamko au limewataka viongozi wa misikiti ambayo ilikuwa imefungwa hivi karibuni kama namna ya kuzuia maambukizi kwamba wafungue misikiti hiyo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya sikukuu ambayo inawezekana ikafanyika mwisho wa wiki hii au mwanzoni mwa wiki ijayo. Kwa hivyo wamesema kwamba inabidi ifunguliwe kuwaruhusu Waislamu kuendelea na swala, lakini wametaka zile jitihada au namna za kujilinda ziendelee kama kawaida. Watu wanawe mikono, ziwepo sabuni, viwepo vitakasisha mikono, na ikiwezekana Waislamu ambao watahudhuria katika misikiti hii kuswali basi waende na swala yao, ili kwamba hata kama sala inaendelea basi ifanyike katika mazingira ambayo ni salama zaidi.
Naam, asante sana Sammy Awami. Sammy Awami huyo kutoka Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Rwanda imetangaza kuanza kutumia teknolojia ya roboti katika kupambana na virusi vya korona, ambapo zitakuwa zikisaidiana na wahudumu wa afya. Wizara ya Afya ya Rwanda inasema lengo kubwa ni kupima idadi kubwa ya watu kwa mpigo. Rwanda inasema kupungua kwa idadi ya maambukizi ni matokeo mazuri ya masharti ya kutotoka nje. Yves Bucyana anaarifu kutoka Kigali.
Kulingana na Wizara ya Afya ya Rwanda, roboti 5 tayari zimeanza operesheni zake katika vituo vya matibabu ya COVID-19. Kazi za roboti hizo ni kusaidia katika masuala ya kupima wagonjwa, kupelekea wagonjwa vyakula na dawa katika vyumba vyao, na zina uwezo wa kumuunganisha daktari na mgonjwa kwa njia ya video. Wizara ya Afya inasema hii itasaidia sana katika mapambano dhidi ya COVID-19, hasa kupunguza wakati mwingi ambao wauguzi ama madaktari wanakaa pamoja na wagonjwa, na hivyo kupunguza hatari ama uwezekano wa mgonjwa kumwambukiza mhudumu wa afya. Kadhalika, roboti hizo inasemekana zitasaidia katika mpango wa serikali wa kupima idadi kubwa ya watu, ambapo roboti moja ina uwezo wa kupima wagonjwa kati ya 50 na 150 kwa dakika moja. Wizara ya Afya inataraji kuwa zitakuwa zikipelekwa kwenye maeneo ya watu wengi kama vituo vya usafiri wa abiria, sokoni na kwenye maduka kuchukua vipimo vya watu. Rwanda ina vituo viwili vya kutoa matibabu ya COVID-19 na ni wiki ya tatu sasa tangu Rwanda kulegeza masharti ya sheria ya kutotoka nje, sheria ambayo kulingana na serikali inatarajiwa kumalizika tarehe mosi mwezi ujao.
Veterani wa vita vya pili vya dunia kutoka Ghana, Private Joseph Hammond mwenye umri wa miaka 95 anatembea umbali wa kilomita 3.2 kwa siku katika hatua ya kuchangisha fedha za kupambana na virusi vya korona.
Mwanajeshi huyo wa zamani ana matumaini kuwa fedha hizo zitasaidia wahudumu wa afya wanaopambana na virusi hivyo na pia maveterani wengine ambao wako hatarini barani Afrika. Mkongwe huyo amesema anahamasishwa na Mwingereza Sir Tom Moore ambaye alichangisha zaidi ya pauni milioni 30 za kusaidia mfumo wa afya hapa Uingereza. Peter Musembi anatuarifu zaidi.
Mwanajeshi akiwa mawindoni. Vita ya Private Hammond ndiyo kwanza imeanza na barabara hii mjini Accra ndiyo kwenye mapambano. Ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kumuunga mkono kwa kuchanga fedha kufanikisha hili.
I want everybody to take this thing very seriously,
Nataka kila mtu achukulie jambo hili kwa umuhimu kwa sababu janga hili linaua watu. Tangu mwanzo walidhani ni mzaha. Sasa sio mzaha, ni vita vya adui tusiyemuona. Naomba kila mtu achangie kutuwezesha kusaidia wafanyakazi wa afya na watu wengine kote Afrika.
to help the frontline workers and vulnerable veterans all over Africa.
Ingawa maambukizi ya korona si makubwa sana Afrika, kuna wasiwasi kuwa mifumo ya afya huenda ikatetereka iwapo idadi itaongezeka.
We need more PPEs, we need more resources. And he raising funds
Tunahitaji vifaa, tunahitaji rasilimali, na kwa yeye kuchangisha fedha ni mwelekeo mzuri. Natoa wito kwa watu kusaidia kuchanga fedha za kununua mahitaji muhimu. Nadhani hii itakuwa vyema kwa mzee wetu aliyetupigania kwa miaka yote hii.
that will be the best for this old man who has fought for us all these years.
Akiwa na umri wa miaka 16 tu, Private Hammond alijumuishwa kwenye jeshi la kanda ya Afrika Magharibi. Alipelekwa kupigana Burma, upande wa pili wa dunia, akiwa mmoja wa takribani wanajeshi 200,000 kutoka Afrika Magharibi, wanajeshi ambao husahaulika kutajwa. Katika makaburi haya ya Christianburg, Private Hammond bado anawakumbuka baadhi ya wenzake.
Joseph Takomine, I know this man.
Joseph Kakpo Mingle, namjua huyo.
Zaidi ya wanajeshi 100 kutoka Ghana walioshiriki vita vya pili bado wapo hai. Joseph Hammond ni mmoja wao. Bado anaonekana kuwa na nguvu huku akipambana kivyake kuokoa maisha ya watu. Peter Musembi, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala mbalimbali, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasar, taarifa kuu usiku huu. Na Korea Kusini, baadhi ya wanafunzi wameanza kurejea shuleni kama sehemu ya kurejeshwa kwa shughuli za kawaida kwa utaratibu katika mfumo wa elimu. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa kuna takriban watoto milioni 300 barani Afrika ambao kwa sasa wanazuiliwa kwenda shule kutokana na virusi vya korona. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Kwa heri, mimi ni Esther Kahumbi.